Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika utaratibu wetu ule ule, sehemu pekee ambao tunakutana kila siku tukipeana habari, visa, mikasa, matukio ambayo watu wameyapitia katika maisha yao ambao ni ngumu kidogo kuyasahau, lakini sasa wakati umefika, wameamua kutuambia vile vitu ambavyo walivipitia. Niko Mtwara na niko na mtu hapa ambaye yeye mkasa wake pia unacheza katika mambo yale yale, mambo kidogo ya kishirikina. Ni kuwa yeye aliingizwa katika mambo ya kishirikina na shangazi yake, na ilifikia hatua sasa akawa mkubwa katika yale mambo, akashiriki naye kufanya mauaji kidogo ya watu wawili ambao walikuwa ni damu yake, lakini pia kuna shuleni ambako walikuwa wanasoma kule, sababu alianza vitu akiwa mdogo na kwenyewe kule pia alifanya mauaji, lakini kwa sasa ameacha. Lakini pia kuna namna ambako aliingia yeye. Kwa hiyo yuko hapa atatusimulia vile namna ambavyo ilikuwa. Mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema.
Tuanzie mwanzo, namna ambavyo uliingia katika hivyo vitu ilikuwaje?
Mimi hapa nakumbuka ilikuwa kama miaka 93 hivi. Hapa hapa kijijini. Hapa hapa kijijini hapa Mikindani.
Na hapa panaitwaje?
Mimi nilikuwa mtoto wa miaka, nilikuwa na miaka kama 5 kipindi hiko. Nilikuwa katika watoto katika familia tupo sisi kama wanne. Alikuwa Mfaume, alikuwa Juhudi, alikuwa Mariamu na mimi Mohamed. Babangu alikuwa anaitwa Chingatole, alikuwa askari. Mamangu alikuwa mama wa nyumbani. Shangazi yangu alikuwa anakaa sehemu moja ndio Mnyengedi. Babangu aliniambia, Mohamed, umri huu ushakuwa mkubwa, inabidi uhame hapo ukamsaidia nani? Shangazi yako. Shangazi yako yule ana nini? Mtu wa kumsaidia saidia kuchota maji, kufanya nini? Ndiko na miaka 5. Nikamwambia mimi baba, sawa.
Miaka 5 anakuambia wewe ni mkubwa, miaka 5 si mtoto.
Hapa ananiambia mimi ni mkubwa kwa kuchota maji, ndoo ndogo zile unaweza. Vidumu unamsaidia yule shangazi alikuwa tayari umri usha nini? Ushampita. Lakini ndiko nilikuwa nasoma shule Ndanda. Nilikuwa kichekechea kipindi hiko. Baba akaniambia, Mohamed, inabidi uondoke. Basi mimi nikasema sawa. Kutoka Mikindani Mnyengedi yenyewe tunakaa huko ni hatua kidogo, na kitambo kile kidogo unajua baskeli. Kweli mzee alinichukua nienda nikakaa kule. Nilipokaa kule na ile shule tuseme kama ikapotea tena. Nikakaa. Sasa nilipokaa yule bibi akawa ananipenda sana. Umeona? Ananipenda sana. Ulikuwa pale pale kuna bibi naye. Shangazi na bibi. Ananipenda sana yule bibi. Ananipenda yule bibi. Ananipenda, akanamwambia shangazi, anabidi huyu mtu nini? Tumrithishe. Wewe hauna mtoto. Mimi nimekurithisha wewe na wewe inabidi umrithishe huyu. Huyu ndo kaja hapa umrithishe. Shangazi akasema basi hiyo sio tatizo, nitamrithisha. Shangazi naye akaanza kunipenda sana. Nikaona hata mapenzi ananipa shangazi hata kwa baba nini siyapati. Mbona bibi na shangazi wananipenda sana? Basi nikawa najisikia furaha sana. Labda ningetaka kuchota maji, shangazi ananiambia acha mjukuu, acha. Bibi anasema mjukuu wangu acha usichote, wewe pumzika tu. Shangazi anaenda anarudi. Kazi yangu nakula. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa usiku kama mida saa 7. Nashangaa nimefuatwa. Shangazi na bibi wakaja wakaniambia wewe sasa hivi ushakuwa nini? Mwanetu. Na huyu shangazi yako hana mtu yote wa kumpa zawadi. Lazima zawadi upewe nini? Wewe. Nikamwambia hiyo zawadi gani? Mimi mbona mnipe tu zawadi, mimi nataka zawadi. Akasema basi tutakupa hiyo zawadi. Twende kwanza tukatembee afu kirudi tutakupa hiyo zawadi. Mimi nikasema sasa hivi usiku. Akasema mbona wewe unaona usiku, sasa hivi mchana tu huku. Ukienda huko utaona watu kibao.
Na hiyo ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 7 usiku. Utaona watu kibao na utaona sherehe kubwa. Basi sawa. Nikasema basi sawa. Tukatoka ile usiku ile, yeye alivaa nguo zake nyeusi na mimi akaniambia vaa na yeye nyeusi. Kwa hiyo nimeenda kule naona kama ukaja ungo tu.
Pap, tukaambia ule tupande, hadi bibi naye akapanda, mimi nimepanda, shangazi akapanda. Shangazi akachukua kama usinga fulani, usinga akauchapa ule ungo. Ule ungo nini ukapaa. Kweli tunaona tunaondoka, tunatoka kijiji kile chetu tunaenda kijiji kingine huko. Tumeenda hadi kule kweli. Si nasema usiku wa watu hawatembei, lakini nimekuja kule nimekuta watu kibao wengi sana.
Wengi. Na unaona kabisa.
Unawaona kabisa watu kibao. Tumefika kule watu wanapiga kelele. Akaniambia umeona hii zawadi ndio nini? Nitaka nikupe wewe. Uwe dereva, uendeshe watu na uniendeshe mimi. Mimi umri wangu ushaenda sasa hivi. Mimi sasa kwa uoga pale nashindwa hata kusema kitu, lakini nilikuwa kidogo najiga matumaini, nasema bibi yupo, shangazi yupo. Bibi naye ananikazia, umeelewa? Mimi nikasikia sawa, kwa uoga tu nikatikia sawa, nimekubali. Haya, tumefika pale. Shangazi wanamshangilia sare zake. Shangazi akasema leo nina furaha, nimemleta na mimi mlisi wangu. Kila siku nyinyi mnaleta wenyewe walisi wenu, na mimi nimemleta lisi wangu. Na pale nilipoenda pale nimekuta hadi vijana wenzangu wadogo wadogo kama mimi, kuna watoto wengine. Mimi nikasema bibi na shangazi anataka kunizishia vitu hivi. Mimi sitaki. Moyo moyo nasema sitaki, hapa nimeitikia tu na nikitoka hapa na kesho naondoka. Moyo moyo naondoka naenda kwa babu, kwa babu. Kama sio babu naenda kwa baba. Moyo moyoni kweli wale watu wanashangilia, wanashangilia. Shangazi akanifuata akasema twende na kutembeza sehemu zote. Akanipeleka kwenye mashamba. Naenda kwenye shamba nakuta watu kama 7 wanalima. Nikamwambia umeona watu wanalima? Usione mimi mazao unakuta mengi tu. Mimi asubuhi mimi naenda kutania tania shambani, lakini watu wanalima wa hapa.
Na wewe ukawaona.
Na yeye mimi nimewaona. Isitoshe shangazi mume wake yupo mule mule analima.
Mume wake. Ina maana kwa naye aliamua kumlimisha.
Mume wake alimuua, kumbe si tukajua amekufa. Si unajua mtu anasema amekufa, kumbe mume wake naye alimuua. Akaniambia umeona huyu mume wangu nilomuua? Huyu naye aliona vitu vyangu ndio maana nikaamua kumuua. Huyu hapa huyu analima usiku, asubuhi anakuwa kibao. Pale nini? Pale jikoni unakokaa wewe unaona unapenda kukaa, unaona mimi muda wote napenda kukaa, hakai mtu pale kile nini yule? Kile kigoda. Yule ni mume wangu, ndio maana sitaki mtu yote akae.
Kuona kwa anageuka.
Asubuhi anakuwa kigoda. Wewe ukienda huko kwa macho ya kawaida mtu kina unaona kigoda, lakini yeye mwenyewe anamuona kabisa mume wake.
Baada ya saa kuwaona hao watu,
Basi kwa wale watu mimi naogopa, si unajua sana natetemeka mtu anaponiambia maneno ya kutisha. Akaniambia unakubali ukubali? Mimi nikamwambia mimi nakubali. Akasema hii unapata hela, unakuwa na hela lakini hela hazikai ndani, zinakaa nje. Ukiweka ndani basi unakuwa maskini. Njoo unionyeshe. Kweli tukaenda kuna sehemu kama una maji maji fulani akanitolea, nilikuwa na hela zile sarafu sarafu kibao. Akaniambia umeona hizi hela? Lakini mtu akiniona mimi ndo maskini, mimi hela ninayo. Ninayo tena kuongeza uchawi zaidi ya uchawi huu. Na yeye uchawi huu nataka nikuwezeshe wewe na hizi hela nikuwezeshe wewe. Hela usinunue kitu chochote zaidi ya kununua uchawi tu. Uchawi ukipungua unazidi ununue, uzidishe.
hizo hela kwa huwezi kutumia kitu kingine, kununua magari nini.
Hauwezi kununua hiyo uchawi zaidi uchawi tu. Mimi nikasema basi sawa, nimekuelewa shangazi na bibi. Turudi. Tumerudi kama mida saa 11. Niliporudi pale akaniambia leo lala, usifanye kazi yoyote. Mimi bwana pale nikashindwa kulala. Nikasema mimi silali hapa. Kweli nikategesha macho, ikafika saa 12. Wale wapo ndani wapiga story, mimi nikanyanyuka, nikaondoka, nikatoroka. Sasa nikasema bwana niende kwangu ni kwa baba.
Ukatoroka.
Nikatoroka nikasema mimi narudi zangu ni wapi? Ni wala huko.
Kwa nini uliamua kutoroka?
Sijataka ule uchawi. Nikamwambia bwana nikae zangu nini kwa baba. Nimefika huko, nimerudi kwa baba ilikuwa kama mida saa 2 usiku. Niliporudi saa 2 usiku nimefika nikaja
Saa 2 usiku ina maana ulitoka pale, ulitoka asubuhi.
nimetoka asubuhi kule ni mbali, kwa mwendo nilitembea mwendo wa baskeli kule.
Kwa hiyo ulitembea.
Kipindi kile bodaboda hamna. Mwendo wa baskeli nilifika saa 2 usiku. Nilifika kule nimemkuta mama, baba bado hajarudi. Nikamweleza mama jinsi ilivyokuwa, mama akashindwa kuvumilia. Baba siku hiyo kweli alikuwa na shift ya usiku hakurudi. Baba mama asubuhi tu mapema akaenda kule kule Mnyengedi, akaanza kuwatukana. Alipowatukana akamwambia nyie
Mama akamfuata nani? Kaenda kumtukana nani?
wifi yake sasa mimi namuita shangazi. Akaambia wewe mama mkwe, umenyoa chawi unamrudisha mwanangu. Mwanangu anaelezea yote nini nini.
Shangazi akafanya nalia, bibi akafanya nalia. Wewe kwa hiyo leo unanitusi mimi, wewe mtoto wako, mimi mtoto mdogo, mimi nimuonyeshe uchawi, mimi mchawi. Mimi nikitaka mchawi si nikaoa wanangu, si nikimuoa mumeo, mimi mchawi sijui nini. Shangazi naye analia, mimi mamangu mchawi, mimi mchawi sijui nini, na analia. Basi taona kama mimi mchawi. Shangazi mama akarudi akaja kumhadisia nani baba, baba akakasirika. Sasa kwa ajili gani mmemtukana mamangu? Mamangu mchawi, mimi sasa nini? Na wewe Juma, na wewe Mohamed wewe. Kwa ajili gani wewe unaonga maneno kama hayo? Mimi nikanyamaza kimya. Nikamwambia kweli baba, wamenipeleka mimi hapa na usingizi na muongo.
Baba yo.
Wewe muongo wewe. Wewe hutaki kazi, unaongopa tu huko. Inabidi umsaidie bibi yako. Dada zako ndio wanasoma. Mimi nikasema da, basi sawa. Kama mimi muongo basi. Ndiko nina miaka kama miaka 7. Nikasema basi sawa. Nikakaa kama wiki moja. Bibi na shangazi akaja akasema umesema sasa babako tunamuua. Hadi ukubali.
Wakakwambia hivyo.
Tunamuua.
Hapo ulikuwa umeenda au wamekufuata pale?
Wamenifuata kwa nini kwa baba? Usiku ndiko nalala chumba cha peke yangu. Na wanawake wanalala chumba cha kwao, baba analala, mama analala chumba cha kwao.
Kwa walikufuata wao wawili chumbani kwako usiku?
Usiku. Mimi nishaenda kwenye uchawi sana, baadhi vitu mimi naviona. Hata akija nini naona kabisa huyu mchawi nani namjua, si tayari ashanigele dawa ya kuona. Wakaniambia. Mimi nikamka asubuhi. Sasa nikisema tena tatizo hili watagomba, nikimwambia mama, mama atapata hasira, atamwambia baba. Bwana nikae na siri. Kweli kakaa kama siku tatu, baba kichwa kinamuuma. Kinamuuma, akaniambia sema babako kichwa kinamuuma. Wakajifanya wanakuja kumuona, afu mimi nikikaa chumbani kule ananifuata shangazi. Mimi siwezi, shangazi anamwambia yule mama. Anamwambia mama, mimi Mohamed siwezi kumchukia, najua mtoto tu, maneno aliongea mtoto, sio nikamwangalie. Mimi anakuja kumbe ananiambia umeona? Babako huyo tayari, kakaangu mimi mwenyewe namuua. Sasa nitashindwa wewe kukua, ila wewe ndo nakutaka.
Anakutisha.
Mimi wewe ndo nakutaka. Mimi kakaangu mwenyewe namuua. Na leo sasa hivi tu nikinyanyua mguu wangu nikifika zangu nyumbani mpaka saa 12 jioni kaka ashakufa. Lakini simuoi afe duniani, atakuwepo. Na wewe utamuona muda wote ukitaka. Ila ukijiunga uchawi tu babako namrudisha.
Akakuahidi hivyo kwamba ukijiunga naye anamrudisha babako.
Anamrudisha duniani. Mimi nikaona uongo, nikasema muongo, Mungu. Mungu ndio peke yake anaweza kumtoa mtu roho, lakini yeye sio Mungu. Nikasema muongo. Lakini nikasema muongo mbona, lakini mjomba nimemuona kule analima, lakini watu hawamuoni, mimi namuona hadi akienda pale namuona, inawezekana kweli. Mimi nikasema bwana, si unajua una utoto muongo bwana. Hawezi, anaweza kumuua kaka yake yule kwa ajili mumeo, damu sio damu yake. Ila ananitisha mimi tu. Kweli ikafika saa 12 jioni, ilikuwa siku ya Jumapili. Baba akaniita, Mohamed, mimi najisikia kichwa kinaniuma vibaya sana. Na dada zako sasa hivi wapo mjini wanasoma. Umeona? Inabidi wewe nini? Uanze shule na miaka 7 sasa hivi inabidi uanze shule sasa. Nini darasa la kwanza uanze.
Kipindi kile ulikuwa uko chekechea.
Kipindi kile nilikuwa darasa la 5 nilikuwa chekechea. Sasa nilivyoenda kwa nini? Kwa shangazi kule nenda shule nikaacha. Nikamwambia basi sawa baba, na kweli sasa mimi pale ndio nilikuwa kama mwanaume tena nyumbani. Mama nimsaidie mimi nisije kijijini kwetu. Sasa mama akasemaje? Basi Mohamed umesikia maneno ya babako Bidi uanze shule. Sawa. Mimi nikatoka pale, baba anatoka baba akaniambia basi nileteni maji ya kunywa. Mimi nikamletea maji, nikampa, nilipompa tu ile kikombe anataka kunywa tu, baba akakiangusha, kadondoka. Sasa mimi nikasema kwani vipi kalala au kichwa kinamuuma sana? Mama anakuja anambia toka nje. Nikatoka nje, namsikia mama analia, mume wangu, mume wangu. Mimi nikaenda kuita majirani, mama, baba huko. Kadondoka tu ghafla. Sielewi, na mama analia, watu wakaniambia, wakaja jirani kibao kuja pale. Wakamwangalia angalia, akasema huyu mtu nini? Amekufa. Na mimi ndo nikasema amekufa sana, mimi ndo pale ndo nikapata wazo. Basi atakuwa amekufa nani? Amemua nani? Shangazi na mama na bibi. Umeona? Hapa lakini nikisema huyu hajafa, watu wataona mimi mchawi, mimi mchawi. Bwana nikausha. Kweli mimi nikapata ujasiri, nikatoka muda ule ule, ilikuwa saa 12 jioni. Nikatoka nikaenda kuita watu, watu wakasema Kipindi kile simu ilikuwa nini sio ile nyingi nyingi sana. Akasema bwana subiri tutulie kidogo. Asubuhi yake kafika, wakaja maliza msiba, wakaja sasa shangazi na bibi. Wamekuja pale, unaona kabisa wanacheka kabisa, lakini ukiangalia nafsi zingine wanasema wanalia, lakini mimi nikiwa naona kabisa wanacheka, wananicheka. Wale watu wanaona nalia na wanalia sana, kumbe wanacheka. Anacheka nikimwangalia ananing'onga. Umeona? Najua da, nasema hapa basi nikakaa akaniambia mimi muone Mohamed. Shangazi akasema nataka niongee na Mohamed mjukuu wangu nini, nabii akasema nataka nimuone Mohamed, na shangazi akasema nimuone Mohamed. Watu waone tuone tuongee naye. Ndio mjukuu nini? Mjukuu wangu alobakia, bibi ndo anasema mjukuu wangu alobakia nayempenda ndo mtoto wake wa mwisho wa mwanangu. Kwa hiyo tumekaa nyuma wakanifuata, akaniambia unasemaje? Mimi nikamwambia basi mimi nimekubali. Ila tu naomba babangu arudi. Akasema kwa leo hawezi kurudi mpaka tukupe nini? Mikoba kila kitu kulisishe.
Lengo la wewe kukubali lilikuwa ni ili wamrudishe babako.
Amrudishe baba duniani. Lakini mimi ninamuona kabisa baba hajafa.
Ulijuaje kama hajafa?
Mimi sinaona. Kuna vidude walinigea, kuna unga fulani wanakupa. Hata tatizo lolote, hata mwanga akija hapa, mimi zamani nikimuona hapa mwanga namjua huyu hapa kabisa, namuona kabisa huyu mchawi mwenzangu. Huyu mwanga. Mchawi na mwanga hapo tofauti. Mwanga anaanga mchana, mchawi anaanga usiku.
Ah, kuna mchawi na mwanga.
Mwanga anaanga hata mchana tu. Mwanga haui, mchawi anaua.
Okay.
Umeona, mimi namjua kabisa huyu mtu mzuri, mtu mbaya. Mimi nikakubali, nilipokubali ikapita hadi tatu. Shangazi na bibi wakasema bwana tunamtaka Mohamed arudi akae kule kwa ajili babake hayupo, mamake ana kazi, huyu mtu mzima, inabidi sisi tukae naye kule kijijini, aje Mnyengedi atoke hapa Newala. Ajili ndugu wa baba nao wakasema kweli arudi kwa shangazi yake, shangazi ndo kama baba sasa ikabakia arudi akae kule. Mimi nikajua tu hapa naitwa kule nikakae ndo nipate uchawi zaidi, sio lolote. Wakaugusia na bwana huyu shule itakuwaje? Shangazi akasema ile shule sio tatizo, mimi nitampeleka. Sawa sawa. Nikaenda kweli nikakaa, nikaondoka tena, niondoka nao. Ilikuwa mida kama asubuhi asubuhi, tuamka Lukwili. Tunajua kijijini tena zamani, tumeamka Lukwili. Tumeenda kule. Tulipoenda tukakaa kule Mnyengedi, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Shangazi akasema sasa hivi ndo tunaanza na kuanza kukupa mafunzo ya uchawi.
Akakwambia.
Nakupa mafunzo ya uchawi. Babako huyu hapa huyu, nakuwekea nyuma yako. Nyuma ya mlango hapa, mlango huo ukiingia tu unamuona baba yako. Sawa, mimi naenda pale sometime naenda namwangalia baba, baba haongei, ashamkata ulimi.
Kumbe ulikuwa unamuona sasa.
Nilikuwa namuona lakini kuongea haongei, baba analia tu anatoka machozi.
Hawezi kufanya kitu chochote.
Fanya kitu chochote.
Naye alikuwa anakuona.
Yeye alikuwa ananiona.
Akikuona alikuwa anaonesha nini?
Yeye anaongea, anafanya hivi tu, lakini kuongea nini? Hawezi kuongea, ashamkata ulimi. Mimi nakaa naye. Akija shangazi ananiambia mwache huko. Mwache. Sasa hivi namtoa. Kweli akamtoa akamhamisha, akampeleka kwa nyumba jirani, naye alikuwa mchawi mwenzake. Mchawi mwenzetu akasema mimi sasa hivi nampeleka kule. Hapa wewe unajua utakuwa utakataa. Yaani ukikubali namrudisha. Sasa usiku ukitoka kweli na mimi natoka nao. Nishakuwa tayari. Naenda. Nikienda kule sasa mimi nilikuwa na moyo wa huruma, unajua kitu kama upendi unajiforce tu mradi tu. Kweli naenda. Naenda hadi kule. Tunawanga, tunaenda basi sehemu kwa mtu tunawanga, tunachezea kweli, tunatoa nje, tunawapeleka shambani, tunalimisha, tunarudisha, tunarudi. Ila ni yoyote tu akianza kumsema shangazi vibaya, mimi nikisikia na mimi sasa ndio chawi ushaanza kuninogea. Unajua hata kitu kama ukipendi mchoyo kitu unakuwa unanogea. Kitu mtu akianza kumsikia shangazi amsema vibaya, akaanza kusema shangazi yake yule mchawi, yule mtoto naye atalishwa mchawi.